4, 7, 8, 9, 10. Wote twende.
Ndugu mkuu wa wilaya, sisi kama jogging ambazo unaziona hapa ambazo ziko hapa manispaa, tunakuahidi ushirikiano. Tunakuahidi ushirikiano sana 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 sana. Tunachoomba, kwa sababu unajua wewe utatoa maazimio kwamba utaratibu utakuwaje, lakini kwenye jogging zingine zitakazofuatia, kwa kushirikiana mkurugenzi wetu atatoa taarifa watumishi wote wa halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa kuhakikisha nao wanaona sasa umuhimu wa kushiriki kwenye mazoezi. Tunachoamini watu wote wakifanya mazoezi manake hata kazi zetu zitaenda vizuri huko. Lakini pia tunataka kuwahisisha wanafunzi umuhimu wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwa sababu ni siku za Jumamosi, shule zetu za sekondari zilizopo hapa karibu pia tutawaalika ili waweze kushirikiana na sisi katika kufanya mazoezi ili kuweza kuweka miili yao vizuri, na tunaamini kwa kufanya hivyo basi itapelekea kwenye masomo huko mashuleni kuendelea kufanya vizuri kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kufanya vizuri halmashauri yetu na kushika nafasi za juu kabisa kwenye masuala ya elimu. Kwa ndugu mkuu wa wilaya, ili ni tusipoteze muda kwa sababu pia kuna majukumu mengine na wengine hapa watapenda bado kuendelea hata baada ya sisi kuondoka. Nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze lakini kabla ya hapo nitambue uwepo wa katibu tawala wetu. Kwa heshima nitampa nafasi ya kukaribisha, lakini katibu wa Chama wilaya Iringa mjini yuko hapa, vijana wa CCM yuko hapa, lakini pia katibu wa Umoja wa Vijana Iringa mjini pia naye yuko hapa. Das, nikupe nafasi hii sasa umkaribishe.
Tujipigie makofi sana kwa kushiriki vizuri. Mstahiki Meya, tunakushukuru sana kwa nasaha zako na jambo lako tutaendelea kufanyia utekelezaji. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana. Mwenye zoezi hili ni mkuu wetu wa wilaya. Basi kwa heshima lazima Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nikukaribishe uongee na wanamichezo wenzako, utupe ujumbe na sisi kazi yetu ni kutekeleza. Karibu sana.
Kwa siku ya leo niwashukuru sana viongozi wote wa clubs zetu zilizoko hapa Iringa, lakini wananchi wote. Nimemwona mwenyekiti wetu wa wafanyabiashara hapa, nimemwona katibu wa CCM, nimeona viongozi wa machinga katika halmashauri yetu. Wote hawa ni makundi ambayo sisi wote tunahitaji mazoezi. Na mimi nataka niwaambieni mazoezi hayana itifaki. Hayana itifaki. Kwa hiyo naelekeza mkurugenzi kwa halmashauri hii mazoezi yatakuwa yanafanyika kila Jumamosi na eneo la kukutana ni hapa. Kwa maelekezo yatoke kwa maafisa michezo kutoa utaratibu bora ambao watumishi wote na viongozi katika maeneo yetu watashiriki katika hiyo siku moja ya mazoezi ndani ya wilaya. Na nataka niwasisitizeni, uimara wa kiongozi ni pamoja na uimara wa afya yake. Lakini pia ndugu zangu, nataka niwakumbusheni, maradhi yasiyoambukiza yanatokana na mwili kuwa legelege na kukosa mazoezi. Matokeo yake ni nini? Maradhi haya yakiingia katika mwili wako, tunatumia gharama kubwa sana kupambana nayo. Na ili kuepukana na hizo gharama, njia ni nyepesi tu, kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuepukana na maradhi hayo kuingia. Sasa ni vyema kwa faida ya afya yako, akili yako na uwezo wako wa jumla wa mwili, ni vyema sasa kila mmoja akashiriki nasi kila Jumamosi. Na hili naomba viongozi wote, watumishi wote na wananchi wote ambao wana nafasi, tukutane kila Jumamosi hapa katika viwanja vyetu vya Samora ili tuweze kushiriki katika mazoezi ya mara kwa mara kujenga afya yetu ya mwili na akili. Mwisho kabisa ni washukuru sana ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri na mstahiki meya, bila kumsahau katibu tawala na uratibu wote uliofanyika. Lakini washukuru viongozi wote wa jumuiya zote, wafanyabiashara, za wanamichezo, za watu wote, kwa namna ambavyo mmemobilize na kuwahamasisha watu wenu kuja kushiriki. Mimi nawaombeni tuendelee kufanya hivi, tufanye tena na tena mpaka watu wote wajue tunafanya, alafu wakituuliza tunawaambia tunafanya tena na tena mpaka tena na tena.
Tena.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, tuendelee kufanya mazoezi. Asanteni sana.